Mwenyewe kwenye hii vita, kwa sababu najua siku moja Mungu ataniuliza. Nilipokupa mkoa wa Dar es Salaam kupitia rais wako Dr. John Joseph Pombe Magufuli, watoto waliangamia kwa madawa ya kulevya. Sitaki kufika mbinguni nisiwe na jibu. Niko tayari kupoteza ukuu wangu wa mkoa, niko tayari kutangulia mbele za haki, lakini niwe na jibu kwa Mungu wangu aliyeniumba ya kwamba madawa ya kulevya hayakubaliki ndani ya jiji la Dar es Salaam. Watano tuliowakamata na pamoja na dawa zao tumeshawafikisha Central na wanaendelea na mambo yanayotakiwa, lakini wako ambao jina ni mengi sana, mtapitia nyinyi wenyewe. Kuna Mchafu, kuna wengine wa kina Director John, kuna kina Mila, kuna kina Lomi, kuna kina Samasa, kuna Huseni. Wako madira wakubwa, majina yako hapa mtayachukua, mtaandika vizuri, na wako wale wasambazaji, lakini wako wengine wanasemekana wanatumia. Hakuna aliyetoa ushahidi kama kweli wanatumia, ila wanasemekana wanatumia. Ukimhoji huyu anasema, ukimhoji huyu anasema, ukimhoji huyu anasema, mwingine akwambia huyu tunatumia naye. Sasa hawa nao ni vyema nikakutana nao kesho pale Central, akiwemo TID, akiwemo Wema Sepetu, wakiwepo akina Junior Sniper, wako wengi nao, wakina Dito, Tito, kuna Ali Ndenya, kuna kina Habibu hawa, kuna wakina Chacha, kuna kina Meki, wengine hawa wakina Petman tayari nimeshawatia mikononi mwa sheria. Kuna watu kama kina Lecho, kuna kina Chidi Benzi, wote hawa nawahitaji, ni vijana wenzangu, nafikiri tutaelewana vizuri. Sambamba na hivyo, kuna maeneo ambao wamepata leseni lakini wanafanya biashara na madawa yanaonekana yako kwenye hayo maeneo. Watu wanatuambia huwa tunapata sehemu hizo. Sasa nawataka wamiliki nao kesho saa 5 niwakute Central wenyewe, wasipokuja mimi nitawafuata, akiwemo mmiliki wa George Dragon, akiwepo mmiliki wa Element, akiwepo mmiliki wa Cuba Bar, Cuba sio inaitwa Cuba Bar. Hawa yapo nao majina yao, nitaomba nao kesho niwakute pale Central. Lakini sambamba na hilo, wako ndugu zangu ambao wamekabidhiwa dhamana kubwa ya kuhakikisha madawa ya kulevya na usalama wa raia unazidi kuimarika. Katika operesheni yangu niliyofanya, nimekutana na taarifa zao. Na moja ya swali nilikuwa najiuliza, kwa nini madawa haya ya kulevya hayaishi? Idadi ya vijana wanaotumia wanazidi kuongezeka na askari wapo. Bahati mbaya, ukienda hata kwa mwendesha pikipiki anakuambia fulani anafanya biashara. Swali moja, polisi wanashindwaje kufahamu kama huyu anafanya hiyo biashara? Sasa napo nimepata taarifa ya kwamba polisi wanashirikiana na wafanyabiashara wa madawa ya kulevya na hatimaye kuifanya biashara hii kutokuwa rahisi kutokomezwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nao nataka baada ya muda mfupi ufuatao wawe mahabusu pale Central. Aidha kama wako ndani ya huu mkoa, kama wako nje ya mkoa, watapaswa kurudi na kutupa maelezo kwa nini wananchi wanawataja. Na wakati mwingine hata kama askari wanaenda kuwakamata, wanawapigia simu kwanza ya kwamba bwana, tunakuja, hela yangu ingiza moja kwa moja kwenye Tigo. Na wakifika pale wanamkosa mtuhumiwa, na yule bwana anakuwa ameshaingiziwa pesa kwenye Tigo yake au simu yake kwa mfumo wote anaotumia. Wakati mwingine wametengeneza utaratibu, wanawafahamu kabisa hao wafanyabiashara, Lakini hawawezi kuwakamata kwa sababu kila Jumamosi huwa wanaenda kukusanya hizo fedha. Sasa hizi ni tuhuma na wao wana nafasi ya kujitetea, lakini kwa mamlaka nilionayo kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na kwa taarifa nilizonazo, wanastahili kuwekwa ndani na uchunguzi uanze wakiwa hawako kwenye majukumu yao, ili wasije kuharibu ushahidi. Wa kwanza ni Swai. Huyu alikuwa Kinondoni, akahama akaenda Magomeni, akaenda wapi, lakini ndiye aliyekuwa anaongoza kikosi cha madawa ya kulevya na hatimaye kuanza kufanya negotiation na hao wanaouza madawa ili wampatie pesa. Wa pili kuna mtu anaitwa Noeli, yeye yuko hapa Central. Huyu ni detective corporal, naye ni miongoni mwa wale watu. Watatu yuko anaitwa Dito, yuko Kijitonyama. Mwingine almaarufu kama Makomeo yuko Oysterbay, almaarufu kama Glory yuko Kawe, almaarufu kama Inspector Fadhili yuko Kinondoni, Steve Kinondoni, James naye yuko huko huko, pamoja na mtu mmoja anaitwa Detective Corporal Wile. Hawa wasiopungua 9 kama sijakosea kwa hesabu, nao tutaendelea na uchunguzi wao, lakini mamlaka zao za kijeshi nazielekeza kuwahifadhi kwa mamlaka yangu kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mpaka wanipe taarifa sahihi kwa nini madawa ya kulevya hayaishi na wao ni chanzo cha kupokea fedha katika maeneo yetu. Ndugu zangu na ndugu waandishi, mfahamu haya mapambano sio marahisi, lakini kwa sababu tulikula kiapo na Mungu akatupa nafasi ya kuongoza, nataka Dar es Salaam swala la madawa ya kulevya iwe ni historia.